Hali gani mtazamaji, na nisiwe mtovu wa nidhamu, wacha nianze na maamkizi mema. Assalamu alaikum mtazamaji wetu, na leo hii nataka tuzungumzie masala ya ndoto na hii kwa nini tumeleta hii somo la ndoto. Tulishafanyaga vipindi vya ndoto na tunaona kwamba watu wengi wanauliza maswali mbalimbali zinazohusiana na ndoto. Nikaona kwamba leo acha nikuendelezee ule mwendelezo ambazo watu wanaota ndoto na wanahitaji kupata tafasiri yake, yani wanataka kutaka kujua maana yake. Na tunazungumza siku zote kwamba siku zote ndoto ni taarifa, taarifa ambazo inawezekana kabisa zikawa zina msaada kwako za kukuepusha na mambo mbalimbali, hasa yale mabalaa au yenye kukutambulisha kwamba kuna neema inakuja. Sasa ukirejea ndoto zetu tulizozitafasiri nyuma, utakuja kuona na watu wengi wametupa hongera kubwa pale tu wanapoona kuna mabadiliko hayo ambayo baada ya ndoto kuota na kuna mafanikio yale ndoto ambazo baada ya kuota. Sasa leo nataka tuzungumzie kitu kimoja. Tunazungumzia kwamba unaweza ukaota ndoto nyingi lakini usizifahamu maana yake. Sasa tunaanzia hapa kwamba ndoto zinazohusiana na mambo ya maji. Tafasiri ya maji kwenye ndoto maana yake imegawanyika kwenye makundi mbalimbali. Na maji maana yake ndani yake kuna uhai. Maji maana yake ndani yake kuna mafanikio. Maji ndani yake ukifanya masiala ndani yake kuna angamizo. Sasa tunataka tulete tafasiri saba zinazohusiana na mambo ya maji. Yake utashinda kesi. Yaani ukiota tu kwamba ulikuwa kwenye maji na maji hayo yako mengi, yani kwenye bahari maana yake, alafu akatokea mtu umeokolewa, ukaokolewa. Maana ukiota kwamba umekuja kushikwa mkono ukaokolewa, maana yake kwamba utashinda kesi kwa msaada. Ila ukiota umeokolewa kiajabu, yaani unashangaa kwamba ulikuwa kwenye maji lakini baadaye ukahisi kwamba uko nje, maana yake kwamba utashinda hiyo kesi kutokana na mdomo wako. Lakini ukiota umeokolewa kwenye maji na aliyekuokoa umjui, maana yake kwamba hakimu atakupa msamaha. Ama kiongozi anayeongoza hiyo kesi atakupa msamaha. Maanake kwenye kesi ziko za aina nyingi zinazohusiana na mambo ya hakimu na zinazohusiana na mambo ya familia. Kwa hiyo kuna utetezi utaupata na ukaondokana na hiyo adhabu. Lakini pia ukiota umezama alafu umekufa, maana yake kwamba utapata uadui mkubwa mahala unapoishi. Yaani ukiota umezama kwenye maji alafu kwenye hayo maji, kwenye hiyo ndoto ukaota umekufa, maana yake kwamba utapata uadui mkubwa, na uadui huu unabidi uangalie kwa macho yote mawili, maana yake uadui huu utakuangamiza ama utakupa shida sana kwa muda mrefu. Lakini vile vile ukiota unatembea juu ya maji, ishara utapata unachokihitaji, lakini kwa wasiwasi. Nasemaje? Ukiota unatembea juu ya maji, ishara ya kupata kile ambacho una wasiwasi nacho kukipata. Yaani ukiota unatembea kwenye maji, yaani maji yako mengi baharini, wafu unatembea ukiwa na maana yake utakipata kile ambacho una wasiwasi nacho kukipata. Kwa mfano unaweza ukawa unahitaji kitu lakini una mashaka, yani unaweza ukakipata ama ukipate. Sasa ukiota unatembea juu ya maji, maana yake kwamba utakipata kile ambacho una wasiwasi nacho. Lakini pia ukiota unaogelea kwenye maji, ukiota unaogelea kwenye bahari na maji yanaonekana kuwa magumu, yani yale maji unayoogelea yako magumu, yani kila ukiogelea unakuwa uendi mbele, lakini una dalili ya kuzama au una dalili ya kutoka, maana yake utapata kazi sehemu ya mtawala mwenye nguvu. Utapata kazi sehemu ya mtawala mwenye nguvu. Aidha unaweza ukapata kazi serikalini au unaweza ukapata kazi kwa mtu ambao mwenye nguvu, mwenye roho ngumu, yani manake hautotulia, kwa lugha nyingine hautafanya kazi hiyo kwa amani. Unajua hizi kazi unapopata kazi ama unapofanya kazi kuna ule uhuru wa kufanya kazi. Sasa unafanya kazi kwa mtu au umepata kazi kwa mtu, unakuwa hauna uhuru na ile kazi ambayo unayoifanya. Maanake kuna watu ambao wanafanya kazi labda kwa mfano kwa watu madhalimu, watu wenye nguvu kama tunazungumzia. Kwa akiingia asubuhi roho yake inakuwa iko juu mpaka anapotoka jioni. Anapofika nyumbani hana amani mpaka anapofika asubuhi, na asubuhi yani inakuwa iko hivyo. Kwa hiyo ukiota unaogelea kwa maji yale yanakuwa magumu, maana yake utapata kazi. Lakini je, kama umepata hiyo kazi kwa huyo mtu dhalimu afu unaota kwenye hiyo ndoto, maana yake huyo mtu atakudhushia ubaya ama atakudhushia kitu kizito ambacho ndani yake kitakupa maumivu makubwa. Lakini pia ukiota unaogelea Ndani, yani ndani ya uko ndani ya nyumba, yani uko kwenye chumba, lakini cha ajabu unaogelea. Unahisi uko baharini au uko kwenye maji ama uko mtoni, lakini ukiangalia pembe nne ndani yake kuna nyumba. Maanake kwamba kuna kifungo ama kuna kushindwa ama kuna wanasemaje, kuna kitu chochote kitakupata cha kukuangusha. Yani kama ni biashara, jiangalie sana hiyo biashara. Kuna uwezekano mkubwa wa kupata hasara ama kufilisika, ama kama ni kesi kufungwa, au kama ni mashauri yoyote, chochote kile ambacho unachokifanya, basi mwisho wake utakuwa sio mzuri. Lakini pia ukiota unaogelea, unavuka bahari, hiyo ni ishara ya kupatana na adui yako. Ukiota unaogelea na unaikatiza bahari, manake ishara ya kupatana na adui yako na kupata mafanikio pale ambapo unaona kabisa kuna uzito wa kufanikiwa kile ambacho unakihitaji. Hii ndiyo tafasiri ya ndoto kwa siku hii ya leo, lakini tunakusii sana endelea kuangalia mwendelezo wetu wa tafasiri ya ndoto kadri siku tunavyoendelea kuvileta vipindi vyetu mbalimbali. Mimi katika tiba si mwingine ni mtaalamu Mandai, lakini ujue wazi kabisa ni mtaalamu wa tiba ya mimea. Nangu ni 0745 900 600, na wale ambao wako nje ya nchi unaanza na alama ya kujumlisha 255 745 900 600. Nipigie kwa ajili ya huduma zangu. Basi nikutakie siku njema, lakini nakusihi sana usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili mradi uweze kupata vipindi vingi ambavyo tumeviandaa kwa ajili yako. Asante sana.